Siku nilipofanya toba, nilipotubu na kumwamini Yesu Kristo, ilikuwa ni saa 5 usiku. Wakati huo aliyekuwa ananihubiri mimi alianza kunihubiri toka saa 11 jioni, na mimi nimekwenda kwake kumzomea na ulokole wake. Wote ni vijana, nimekwenda pale, nilikuwa na mdharau sana, namuona amekaa legelege, lakini akisema maneno yananichoma. Alafu anayasema kwa vizuri, lakini ananiingia. Sasa lakini alikuwa ananikera. Unaona wenye dhambi wana shida kweli. Yaani shida ni kwamba ukileta mambo ya wokovu wanasikia kukereka, kukereka. Zungumzeni mambo mengine ya chapati, ugali, nini na nini na nini, mtaongea. Lakini ukija kuja kwa Yesu tu wokovu, sasa tukiongea zile habari nakereka. Na ikafika mahali sasa nikasema ngoja niende nikamalize leo. Kwa hiyo nikaenda nyumbani kwake na yeye akanikaribisha, alinipa appointment na mimi sikujua alikuwa ananisubiri kwa hamu kiasi gani. Kwa hiyo nilipokwenda tu nikaanza na upuzi wangu, nikamzomea kwa maneno ya dharau tu ya kejeli, sijui naongea na nani. Wanawaambiaga sasa, hata kama ulishausikia ushuhuda, kuna wengine ambao hawajausikia, kwa hiyo acha usikie leo. Nilimwambia tu kama mimi nataka kuoa msichana mzuri wa kirokole, nitampataje? Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba mimi nilikuwa na shida gani. Akasema nataka kuoa msichana mmoja wa kirokole. Ninazungumza hivyo kwa kejeli, lakini nataka ni mfumo wa swali, unanisaidiaje? Aniambia, vizuri sana. Lakini na mimi nikuulize swali kidogo, ehe. Hivi kama ungekuwa Mungu? Ehe. Alafu akaja mtu mmoja kijana mchafu, mwenye dhambi, mwongo, mwizi, anakuja kukuomba binti yako hakika naye kucha wewe, amejitunza, bikira, safi. Wewe kama Mungu ungefanyaje? Naambia hawezi kunisogelea kwanza, na siwezi kuruhusu amguse binti yangu. Wakati ninajibu maneno hayo, kumbe ninajijibu mwenyewe. Ndio nakuja kugundua kwamba aha, kumbe nimeuliza swali lisilo sahihi. Sasa tukaingia kwenye masuala ya kiimani sasa hapo. Kuanzia hapo tukaingia kwenye masuala ya kiimani. Kutoka saa 11 mpaka saa 5 usiku. Sasa hii nilikuwa nakueleza tu, lakini nataka kueleza ni hiki. Ni matokeo ya injili niliyohubiriwa. Manake nilikuwa na maswali magumu mpaka tukafika kwa Mungu, nikamwambia mimi dhambi zangu nilizo nazo haziwezi kuondoka kwa sababu nimeshajaribu dini nyingi, kuanzia ile ya kuswali swala 5, haikunisaidia, nikajaribu na nyingine haikunisaidia. Kwa hiyo unachozungumza hakipo huko. Akaniambia wewe tatizo lako ni kwenda kwenye dini nyingi, mimi nakueleza habari za Yesu, na huyu Yesu ukimkubali leo, yeye atashughulika na dhambi zako leo hii. Nikasema na asipofanya, na asipofanya. Yaani nilikuwa namuuliza hivi kwamba yani kana kwamba yeye ndiye anayeokoa. Unaona, nilijua tu ananizuga, ananidanganya. Kwa sababu nilikuwa nasema kwamba nawajua walokole wanaodanganya. Wanasema wameokoka lakini wanaendelea na madhambi kama kawaida tu. Kwa hiyo nawajua. Akasema mimi sikwambia habari za walokole wanaobabaisha. Nakwambia habari za Yesu anayeweza kubadilisha maisha yako leo hii ukimwamini. Kwa hiyo na wakati huo nilikuwa kwenye msukosuko wa biashara haramu. Sikwambii ni nini.
Kwa sababu ni miaka mingi imeshapita na zimepita serikali nyingi. Kwa hiyo wewe jua tu nilikuwa ninafanya biashara haramu ambayo sasa hivi sio haramu tena, ni halali, lakini wakati huo ilikuwa haramu. Kwa hiyo nina biashara haramu, nataka kwenda ng'ambo ya nje ya nchi, na huyu bwana amenikaba na injili, amenikaba, amenisonga mpaka nifika mahali nikajua kwamba sasa kwa kweli huyu mtu amemaanisha, nimemuelewa. Sasa akawa ananiuliza, uko tayari kuokoka sasa? Wakati natafakari, sauti ndogo ya utulivu ambayo ni kwa mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya namna hiyo inasema, usipo okoka leo utakufa. Haikuwa inanitisha, ilikuwa inanionya, inanitahadharisha kwamba kuokoka kwako sio katika mambo ya kiroho tu, ni kuokoa na uhai wako pia. Kwa hiyo wakati nimekaa na tafakari, nasikia sauti hiyo, mimi nifikiri hata yeye ameisikia, kwa sababu ilipozungumza ni kama vile nimeisikia na pengine yeye ameisikia. Bado akaniuliza, uko tayari kuokoka leo? Nikasema ndio. Sikuwa namjibu yeye, nilikuwa naitikia hiyo sauti iliyosema usipookoka sasa utakufa. Kwa hiyo nikasema ndio. Nikapiga magoti. Sisi tulikuwa tunakuwa kwa kupiga magoti, nyinyi mnakuwa kistaarabu sana kabisa. Nikapiga magoti, akaweka mikono juu yangu, sala fupi tu ya toba. Wakati anasema amina na mimi nasema amina, wakati huo huo ni kama mtu aliyekuwa amegubikwa na blanketi nene jeusi zito, na lile blanketi limeondolewa juu yake. Sasa lilipoondolewa juu yake, nikatoka kwenye magoti nikasimama. Niliposimama nikajisikia mwepesi, nikasikia mwepesi, nikatamka maneno kwake yeye, nikamwambia, I say nimeokoka. Na yeye akasema ndio umeokoka. Lakini yeye akasema kwa mshangao zaidi kuliko mimi, akasema toka nimehubiria watu hakuna mtu niliwahi kushuhudia aliyepokea hakika ya wokovu kama wewe. Kwa hiyo nilipata hakika ya wokovu kwa sababu kwangu lilikuwa ni tukio kabisa haina maelezo. Hilo blanketi halikuwepo kwa macho ya kibinadamu, lakini mimi ndiyo hisia niliyoipata. Nimesema dhambi inapokuwa imekuvaa, inapokutoka ni kama blanketi jeusi zito. Ndiyo tafsiri yangu. Kwa mwingine inaweza kawa ni kitu kingine tofauti kulingana na alivyokuwa ameathirika, lakini ule wepesi nilioupata ulinifanya nikiri pale pale. Sasa ile ilikuwa ndio ukiri wa kupokea wokovu. Acha ile sala niliyokuwa nimepewa, ile niliyokiri pale, I say nimeokoka, ile pale pale ilikuwa ndio muujiza umekuja katika roho yangu, na wakati huo huo badiliko lilitokea hapo hapo. Badiliko lilitokea hapo hapo. Badiliko lilitokea hapo hapo ndani. Sasa nikaondoka usiku huo, nikarudi nyumbani. Nikawaambia wale ambao tulikuwa tunakaa chumba cha usiku cha kulala, nikawaamsha, nao wakaamka kama vile madhara nataka kuangalia labda pesa.
Nikamwambia bwana, yani sasa hivi nikotoka haijapita saa moja, mwenzenu nimeokoka. Wakacheka. Wakasema kabisa. Sasa mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa wao, ni mdogo wangu lakini mkubwa kwa hao wengine, akasema wewe uokoke wewe. Kaambia leo hii nimeokoka. Akasema mwingine akauliza kwamba umeokokea wapi? Akamwambia nyumbani kwa fulani ambaye anasali mahali fulani. Akamwambia du, wameingiliwa hao jamaa. Anasema wameingiliwa. Yaani anasema yeye maana yake anasema kwamba hapa ninatengeneza dili ya kwenda kuwala hawa jamaa kwa kujifanya nimekuwa mlokole. Kwa hiyo ndio anayotafsiri kwamba jamaa ana dili yake na watalii hao jamaa wasubiri tu wakimwamini. Kwa nini? Kwa sababu maisha yangu katika dhambi yalikuwa yanajulikana mimi ni mtu wa namna gani. Na kuamini kwamba nimeokoka ilikuwa ni vigumu. Lakini aliyepata uhakika kwamba nimeokoka ni mimi mwenyewe. Toka nilipofanya ile toba kwa mara ya kwanza, lile blanketi likanitoka, na baada ya kuisikia sauti ikiniambia nisipookoka nitakufa. Sasa baada ya toba sikuambiwa nifanye nini. Sikuambiwa nifanye nini. Yule aliyenishuhudia nitubu na baada ya kuokoka hakunipa mwongozo wowote, lakini mimi mwongozo ulitoka ndani yangu kwamba sasa kitu cha kwanza lazima niwaambie wale mabibi wote popote pale walipo, walio mbali na karibu, wapate taarifa. Hawa wa nyumbani kwangu nimeanza na hao. Hao wengine kesho yake kabla ya saa 5 nikaenda posta nikanunua stamp, enzi hizo ni stamp. Kwa hiyo nikaandika barua kwa wino mwekundu. Wewe mwandikiwa kuandika barua kwa wino mwekundu. Niliandika kwa wino mwekundu. Sasa kama nilikuwa natishia, alikuwa ndio nasema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sasa kwa wino mwekundu, sema kwa taarifa yako mimi nimeokoka na yale mambo basi. Kwa taarifa yako mimi nimeokoka na yale mambo basi. Kwa taarifa yako mimi nimeokoka na yale mambo basi. Nikaandika, nikasikia kwenye bahasha, nikaweka stamp, nikazipeleka posta, nikatumbukiza. Hakuna mtu aliyeniambia. Nilikuwa na dili ya kupeleka ng'ambo ambayo nilikuwa nimeweka mtaji wangu wote humo. Na wakati huyu bwana ananiambia kwamba nitubu niokoke, shetani pia naye aliongea na mimi kabisa live, aliongea na mimi live kabla sijatoka kwamba wewe subiri, sukuma mzigo kwanza, upate pesa uweke kwenye akaunti, ndio uje ukumbuke mambo ya ulokole, sio sasa. Sasa shetani kwa kunitishia hivyo ndio nikajua kwamba aha, kumbe Mungu pia hii dili hataki. Kwa wakati ninatubu, nilikuwa ninatubu nikijua na ile dili basi. Kesho baada ya siku mbili nikawaendea wadau wenzangu tulikuwa nao kwenye hiyo, nikamwambia jamani, mwenzenu mimi ndio nishaokoka. Nikasema ehe, haya. Kwa hiyo unasema, nikamwambia kwamba ile biashara mimi basi. Aha. Kwa hiyo ambia sasa sitaki wala msinipe taarifa, mmeuza, hamjauza, mmepata, mkupata, mimi simo. Wakasema wewe, sisi hatuwezi kukudhulumu bwana. Sisi hatuwezi kukudhulumu. Unajua katika mambo ya dhambi nako wanataka haki, eh? Yaani hata ukiwakusanya wezi 100 maarufu watataka wachague mwenyekiti ambaye hata wadhulumu.
Kabisa. Wanataka mwenyekiti ambaye hata wadhulumu na watamwapisha, kwa sababu haki inatakiwa kila mahali, hata kwenye dhuluma. Kwa hiyo nayaeleza haya kwa sababu kuna watu wanafikiri tunaposema toba kutoka katika mfumo wa dhambi ni usanii. Si usanii. Wengine tulikutana na nguvu ya Kristo katika maisha yetu. Wengine tumekutana na Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo nilitoa ushuhuda kwa wote wajue kwamba mimi si yule tena. Si yule tena. Then ndipo nikaanza kufundishwa habari za Roho Mtakatifu.